إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo tutakumbushana mambo muhimu ambayo yanafungamana na akhira yetu na dini yetu ya Kiislamu. Nitawakumbusha Waislamu miongoni mwa alamat as-saa, ashrat as-saa, miongoni mwa alama na dalili za qiyama, miongoni mwa alama na dalili za qiyama. Kama tunavyofahamu ya kwamba ilmu ya qiyama ni ilmun ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, hakuna ambaye anaifahamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile dalili mbalimbali zinavyoonyesha za al-Qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya zinaonyesha kwamba ilmu ya qiyama ni ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameificha, haijui isipokuwa yeye. Na jambo la kiyama hakuna yoyote aliyolichungulia, sio malakan muqarraban wala nabiyyan mursal, sio malaika aliyo karibu na Allah wala nabii ambaye amepelekwa. Hakuna yoyote ambaye anafahamu kiyama kitasimama muda gani. Na hilo ni ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kwenye kitabu chake, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, Qul innama ilmuha inda rabbi, watakuuliza wewe kuhusiana na kiyama. Ayyana mursaha, ni wakati gani hicho kiyama? Kul innama ilmuha inda rabbi, waambie kwamba ujuzi wake na ilmu yake iko mbele ya Mola wangu. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna anayefahamu udhahiri wake isipokuwa yeye. Thaqulat fi samawati wal ard, elimu hiyo imekuwa nzito kwa watu wa mbinguni na watu wa ardhini, kwamba wao hawafahamu pia. La ta'tikum illa baghtatan, qiyama hakiwezi kuja isipokuwa kwa ghafla. Hicho kiyama hakitowajia watu isipokuwa kwa ghafla. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kana kwamba wewe unakijua lakini unawaficha na hicho kiyama. Kul innama ilmuha inda Allah, waambie kwamba ilmu yake iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, lakini watu wengi hawafahamu. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingine, yasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhir man yakhshaha. Wanakuuliza wewe kuhusu kiyama ni wakati gani hicho kiyama wanakitaja taja, waambie kwamba ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako elimu yake ndio inapoishia. Innama anta mundhir man yakhshaha, hakika wewe ni mwenye kumuonya yule ambaye mwenye kukiogopa hicho kiyama. Kadhalika hadithi ya Jibril, hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojua na Jibril, kisha Jibrili akamuuliza Mtume kuhusiana na kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa yule mwenye kuuliza anakijua zaidi hicho kiyama kuliko yule mwenye kuulizwa. Kwa hiyo mwenye kuulizwa na mwenye kuuliza pia wote hawafahamu jambo la kiyama litatoka lini. Lakini kama tulivyotanguliza katika mukaddima wetu wa mwanzo kwamba kuna dalili mbalimbali zenye kuonyesha alama za kiyama. Leo ndio mada yetu hii. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Islam, kama nilivyotanguliza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametupa habari na akatupa alama zinazohusiana na siku nzito, siku ya Kiyama. Alama ni nyingi, zimeelezwa alama kwa wingi sana. Alama ndogo ni nyingi, alafu kuna alama kubwa ambazo ni chache. Tukiwa tunaendeleza mfululizo wa hutuba zetu hizi, mtaona ni alama gani na alama gani. Miongoni mwa alama za kiyama ni kukithiri mauaji, kathratul qatl. Hapo mwatakiwa mzingatie sana kukithiri mauaji, watu kufa sana na watu kuuana sana. Hilo ndiyo miongoni mwa alama za kiyama. Hadithi kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna bayna yadayhi sa'at Mbele yetu pana qiyama, mbele yetu kuna dalili za qiyama. Alharaj, ambayo ni kufa kwa watu wengi. Alharj ni kufa kwa watu wengi. Qalu, masahaba wakauliza, wama alharj? Neno hili lilikuwa ni geni kwa wao, ni kupi huko kuuana sana? Qala alqatlu, Mtume akasema kuuana. Qalu aktharu mimma naqtulu, zaidi vile ambavyo tunaua. Inna naqtulu fil aami alwahid akthara min 70,000, hakika sisi tunaua kwa mwaka mmoja zaidi ya watu 70,000 katika washirikina. Qala, Mtume akasema, innahu laysa biqatlikumul mushrikin, hakika mambo yalivyo sio kuua kwenu washirikina wakati wa vita, walakin qatlu ba'dikum ba'dha, lakini kuuana baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Qalu, masahaba wakasema, wa ma'na uquluna yawma idhin, je, siku hizo tutakuwa na akili zetu timamu? Tutakuwa na akili? Qala innahu, Mtume akasema hakika mambo yalivyo, la yunza uqulu akthari ahli dhalika zaman, zitaondolewa akili za watu wengi katika zama hizo. Wayukhallif au wayakhluf lahu haba'u, kisha watawekwa badali yake watu wasiokuwa na akili. Minan nas, katika watu. Yahsabu aktharuhum annahu ala shay, wanadhania wao wengi wanadhania kwamba wao wako katika haki, walaisu ala shay, lakini hawako katika haki. Maneno mazito hayo kwamba miongoni mwa dalili za kiyama ni watu kuuana. Masahaba wakastaajabu kwamba Waislamu wataua washirikina zaidi. Akaambiwa hapana, mtauana wenyewe kwa wenyewe. Lakini masahaba wakauliza, je, siku hiyo tutakuwa na akili zetu timamu? Akasema hapana, zitaondolewa akili za watu, alafu watawekwa watu wasiokuwa na akili, watazania kwamba wao katika haki, walaisu ala shay, lakini hawako katika jambo lolote, hawako katika haki kitu chochote. Kwa maana mwanadamu itafika kipindi la qima, hana thamani yoyote. Yudhbahu kama tudhbahu shat, anachinjwa kama vile anavochinjwa mnyama au anavochinjwa mbuzi. Bisababi, kwa sababu mafi taish, ni kwa sababu wao hawana akili. Taish aluqul, akili zao zimeruka. Kuna watu akili zao zitaruka, kazi yao ni kuwaua watu wengine, kuwapiga baadhi nyingine, kumpiga mtu mwingine, kama tutakavyoona katika hadithi nyingine ambayo tutaisoma mbele. Wa fi Jami' at-Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi, an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema yaji'u al-maqtul bilqatil yawm al-qiyamah, atakuja mwenye kuuliwa atamleta yule ambaye aliyemuua siku ya kiyama. Nasiyatuhu, atamkwida zile nyele zake za utosini, wa ra'suhu, na kichwa chake. Yule ambaye aliyeuliwa hapa duniani siku ya kiyama atamkwida yule ambaye aliyemuua hapa duniani, akimshika nywele zake na kichwa chake, biyadihi, kwa mkono wake, wa audajuhu tashghubu daman, na hali ya kuwa kichwa chake kinamwaga damu. Yaqulu ya Rabbi, anasema ee Mola wangu, sal hadha, muulize huyu bwana, fima qatalani, kwa nini ameniua? Kwa nini ameniua? Muulize. Fadhakaru li Ibn Abbas, jambo hilo likatajwa kwa Ibn Abbas kwamba at-tauba, je, mtu huyu atakuwa na tauba? Fatala hadhihi al-aya, Ibn Abbas akasoma aya hii, waman yaqtulu mu'minan mutaammidan Na yeyote atakayemuua mu'min hali ya kuwa ni mwenye kusudia, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto, khalidan fiha, atakaa humo kwa muda mrefu. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Allah ziko juu yake, wa laanahu, na laana ya Allah iko juu yake, wa a'adda lahu adhaban adhima, na ataandaliwa yeye adhabu iliyokuwa kali siku ya kiyama hii. Kwa wale ambao kazi yao kuua watu wengine, wajue kwamba jambo hili siku ya kiyama wanalo. Jambo hili siku ya kiyama wanalo. Leo Waislamu wanauana wenyewe kwa wenyewe, kadhalika mataifa mbalimbali yanaua mataifa wengine, maelfu kwa watu. Leo ukienda Gaza, watoto wadogo wanauliwa, vijana, wazee wanakufa zaidi ya maelfu ya watu. Kadhalika ukienda Iraq, watu wanakufa kwa wingi, haisemeki. Kadhalika Syria, Libya na sehemu nyinginezo, watu wanakufa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii ni mojawapo katika dalili za kiyama. Kadhalika katika nchi zetu za Kiafrika watu wanauana. Ukienda Sudan watu wanauana bila sababu yoyote. Ukienda Kenya watu wanauana bila sababu yoyote. Kadhalika ukija katika nchi yetu kuna watu wanawaua watu wengine bila sababu yoyote. Haya ni katika madhambi makubwa ambayo yatasababisha mtu kukaa motoni milele. Ni katika madhambi makubwa. Nasi ya aya imesema kwamba mtu huyo atakaa khalidan fiha, atakaa humo motoni milele au muda mrefu kwa sababu ya kumuua mwenzake. Leo ni hofu katika jamii yetu, katika mitaa yetu, watu wanauana kwa sababu ya mambo ya kijinga, ya kipumbavu. Ndiyo hiyo akili zimeondolewa. Yani mtu anamuua mwenzake kwa sababu ya siasa, kwamba yule yuko mahali fulani na mimi niko mahali fulani, basi atamuua. Kwa nini huwa tuletea tabu? Alafu anasema jambo lake lishaisha. La, jambo lake halijaisha. Yaji'ul maqtul bilqatil yawm alqiyama, yule ambaye aliyeuliwa atamshika, atamkwida siku ya kiyama kwenye kichwa chake na nywele zake za utosini. Ataambiwa, mwambie huyu kwa sababu gani mimi nimeuliwa. Muulize, muulize ana jawabu gani, kwa nini mimi ameniua mtu huyu? Hana jawabu. Wa idhal mauudatu suilat, na pindi watoto wa kike watakapoulizwa kwa nini nyinyi mmeuliwa, hakuna jawabu. Watu wanawazika watoto wao wa kike au wanawaua watoto wao wa kike kwa sababu ya ujinga wao. Kadhalika watu wanauana kwa sababu ya siasa. Hawa watu wameondolewa akili yao, wao wanajiona wana maarifa, lakini ma indahum uqul. Hawa ni wajinga, ni wahuni, ni watu wapumbavu. Sisi hatuwezi kuridhia matendo ya kinyama kama hayo, hatuwezi kukubali mambo kama hayo, ni lazima tuyaongelee. Na kama kuna mtu ambaye anawatuma mtu mkubwa kuliko wao, aelewe kwamba Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama atakwenda kumuuliza, atamwambia kwa nini umemuua huyu? Biidhni Allah itakuwa hana jibu, na matokeo yake ataingia motoni kwa muda mrefu kwa sababu ya starehe ya duniani ya miaka 60, au kwa sababu anataka kujiwekea ufalme ndani ya ardhi hii. Utakuwa mfalme mpaka lini? Ndugu zangu Waislamu, haya siyo mambo ya kuridhisha, haya siyo mambo ya kuridhisha. Kupatikane vigenge vya kihuni kwa ajili ya kuua watu, haya siyo katika mambo mazuri. Allah tabarak wa taala ameeleza kwenye kitabu chake, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an. Allah tabarak wa taala anaeleza kwa sababu hiyo Tumeandika kwa Bani Israil, hakika yule ambaye mwenye kuiua nafsi pasi na nafsi nyingine au akaleta ufisadi katika ardhi, kana kwamba yeye ameua nafsi zote. Kwa sababu Muislamu kwa Muislamu mwenzake kaljasadil wahid, ukimuua Muislamu mwenzako ni kama vile umeua Waislamu wote. Mahma yakun, akiwa ni Muislamu afai kuuliwa kwa sababu ya mali, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya wanawake. Haya ndiyo mambo ambayo yanayopelekea watu kuuana pasi na sababu yote. Sisi tuko tayari tuseme kweli alafu mtuue, kwa sababu hakuna ambaye atakayebaki katika ardhi hii, na bora uuliwe katika haki kuliko uuliwe katika batili. Watukufu wa Islam, kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ذكر الإمام البخاري فقال Ibn Umar amesema, min waratat al-umur allati la makhraja liman awqa nafsahu fiha safqu ad-dam al-haram bighairi hillihi. Katika mambo ambayo yenye kuangamiza, mambo ambayo mtu hawezi kuokoka atakayeingia katika jambo hilo, ni kumwaga damu ya haram pasi na halali yoyote, pasi na halali yoyote. Watukufu wa Islam, hadithi ni nyingi, na Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi yake, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli mu'minin bighairi haqq. Dunia kuondoka yote, la zawalu dunya, dunia hii kuondoka yote ikapotea, ahwanu inda Allah, ni jambo jepesi au ni jambo nyonge, ni jambo lisilokuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min qatli mu'minin bighairi haqq, kuliko kumuua Muislamu pasi na haki yoyote. Watukufu Islam, haya yakitokea wakiwa mashehe wanauliwa na watu kibaru shakhsiyat, watu wa VIP wanauliwa na watu wengine wa kawaida wanauliwa, watoto wadogo wanauawa na watu wazima wanauawa, ujue hiyo ni katika alama za kiyama, ni katika alama za kiyama, na muuaji hawezi kupona hata kidogo. Na kawaida anayeua ni lazima ile damu itatembea, ni lazima tu itakuja kumpata katika familia yake au yeye mwenyewe au jamaa zake wa karibu, na siku hiyo atajuta, na siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anamsubiria mtu huyu mujrim dhalim aduwan lillah azza wa jalla, mtu muovu kabisa ambaye ni dhalimu anayedhulumu nafsi za watu. Watukufu Islam, haya ni katika mambo mazito. Kwa hiyo tusikae kimya kwa sababu eti watu fulani wamefanya. Isikubalike jambo kama hilo. Mashekhe watakiwa wazungumze, watu wasikae kimya, kwa sababu miongoni mwa kukaa kimya ni kuridhia yale ambayo yanatendeka, na sisi hatuko tayari kuridhia mambo hayo, hata afanye nani, hata nani atakayefanya. Sisi tuko tayari kusema katika mimbar, kutahadharisha mambo haya, mambo ya kijinga, mambo yasiyofaa, kwa sababu ya mambo ya kidunia au sababu zenu za ulwa, kutaka ukubwa katika hapa duniani. Watukufu wa Islam, haya ni mambo mazito. Kutokana na wakati wetu hatutoendelea na hadithi nyingine, lakini fahamuni Waislamu, mambo yanayotokea duniani ni akhir zaman, ni siku au zama za mwisho. Watu wanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu mamia wanakufa, malaki wanakufa, maelfu yanakufa, watu kwenye misikiti wanaswali wanauliwa. Lakini cha kushangaza zaidi, Waislamu wanapokufa katika miji ya Kiislamu na Waislamu wanapouliwa katika miji ya Waislamu au isiyokuwa ya Waislamu, mataifa makubwa makubwa yamenyamaza kimya. Hayo ambayo yana hukuki insania, haki za kibinadamu, wananyamaza kimya. Lakini wakiuliwa watu fulani, basi wataanza kuta, oh, sasa ni lazima tuzuie waramia, ugaidi, kadhalika hivi na vile. Watazungumza maneno mengi kwa sababu mtu fulani kapatwa. Lakini mamia ya watu, maelfu ya watu wanakufa katika nchi za Kiislamu, wao wananyamaza kimya.
Kadhalika katika nchi zetu humu kuna watu wa haki za kibinadamu, watu wanauliwa, watu wanapigwa, wanaonewa, au watu wanatekwa, wanafanywa hivi, mtu ananyamaza kimya na jambo linakuwa sahal, jepesi, wala hafanyi hitimam, halifanyi hitimam mpaka familia yake iuliwe, ndio atakaa mbele mbele kwamba wale majambazi wale muua mtu fulani, haraka iwezekanavyo wakamatwe. Haya sio katika mambo mazuri. Damu zote ni sawa, hakuna kumwaga damu, hakuna kuua watu, hakuna kupiga watu, hakuna kudhulumu watu, hakuna kuleta ishara mbalimbali ya watu kuuliwa au kudhulumiwa. Rabbana atina fi.